Wastahili Yesu, si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Mungu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Help me. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili. Si ni wewe Yesu, hey, wa kuabudu, hey, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, wastahili Yesu. Si ni wewe Yesu, si ni wewe. Wapi mikono yako juu kwa Bwana? Shekara baba baba baba. Yo salama Yesu. Sini wastahili. Si ni wewe. Oh, oh, si ni wewe, hey, wa kuabudu, hey, wa shekere baba baba. Si ni wewe Yesu, sina Mungu mwingine. Wastahili. Si ni wewe Yesu. Yuko wapi Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa? Wastahili Yesu, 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 wastahili, wastahili Yesu. Hey! Oh! Wastahili Bwana, wastahili. Tunainama mbele zako. Hey! Na kuabudu Yesu, na kuabudu kwa moyo wangu wote, na kuabudu Yesu. Oh, na kuabudu, na kuabudu Yesu, Wakuabudu, wa kuheshimu. Ah, help me, si ni wewe Yesu. Si ni wewe. Help me, help me. Akua shelebo randalaba sekalabo. Ekala mama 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 mama. Shelebo bobo bobo. Si ni wewe Yesu, si ni wewe Yesu. Uko wapi Mungu mwingine aliyeyatoa maisha yake kwa ajili yetu, akatupa mamlaka?
Wastahili.
Endelea kumwabudu Bwana.
Wewe ni Mungu, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana.
Salama. Shekerebo.
Utukufu huu ni wako Yesu. Sifa zinazovuma hizi ni zako Mwokozi. Wewe peke yako Yesu unastahili, e Bwana. Wewe uliyejitoa, hakuna rafiki mwenye upendo wa namna hii wa kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ulifanya hivyo Yesu. Wewe ndiwe sababu ya kuishi kwetu. Wewe ndiwe sababu ya sisi kuwa hai leo. Wewe ndiwe sababu ya wokovu wa maisha yetu. Tunakuadhimisha Jehova. Pokea sifa mfalme wa wafalme. Pokea sifa Mungu wa miungu. Unastahili heshima hii. Unastahili utukufu huu. Asante kwa uaminifu wako e Bwana. Haleluya. Tunakuinulia utukufu wewe Mungu uliye juu, maana umejidhihirisha kwa maisha yetu kwa namna ya kipekee sana, hata kwa jinsi tulivyotuumba, kwa namna tulivyo tu inashangaza namna anga lilivyosimama bila kuta, bila misingi ya aina yote. Tunaliona anga, tunaona maji, tunaona bahari, namna inavyokuheshimu wewe Mungu uliye hai, kwa neno lako e Bwana ulilolisema mara moja tu. Ninakushukuru kwa ajili ya saa hii ya kipekee ambapo Mungu wa mbingu na nchi unaenda kusikizisha neno lako asubuhi na mchana wa leo. Kwa unyenyekevu mkubwa tunanyenyekeza mbele za uso wako saa hii, saa ya pekee, kama ilivyo kawaida yako ilivyokuwa saa ya jua kupunga, uliwatembelea Adamu na Hawa na kuzungumza nao. Na huu ni wakati wetu muhimu sana ambapo Mungu unakuwa katikati ya kundi letu kisema nasi kupitia mtumishi wako ambaye Mungu umeweka neno lako lililo hai ndani ya moyo wake kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya mwili wako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wakati huu Mungu ninaliweka mikononi mwako neno lako lililo hai Bwana, ambalo litasikizishwa mahali hapa Mungu. Neno lako ambalo ni upanga unaokata kuwili, linaloweza kugawanya nafsi, mafuta na maji. Bwana wa majeshi, likashuke saa hii kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu, uliye mwalimu mwema, uliye mwalimu wa kweli, ukajidhihirishe kupitia mtumishi wako saa hii, ili Mungu wa mbingu na nchi, mahitaji yetu, vifungo vyetu viweze kufunguliwa kupitia neno lako hili. E Bwana, utusaidie Mungu Baba, mbegu ambalo neno lako inaposhuka kwenye maisha yetu isianguke kando ya njia, isianguke kwenye mwamba, isianguke kwenye miba, bali ikaanguke kwenye udongo mzuri, ikaweze kumea na kuzaa moja 100, moja 60 kwa utukufu wa jina lako. Tunaenda kunyamaza kimya saa hii, kwa kuwa huu ni wakati wa pekee ambao Mungu anaenda kusema na maisha yetu. Piga makofi kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, anayestahili heshima, enzi na mamlaka. Utukufu ni wako Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo ambayo Bwana ametupatia.
Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa thamani sana. Mwambie nimefurahia sana kukuona wewe kuwepo hapa siku ya leo. Amen, amen. Tunamshukuru Mungu ametupa uzima. Kama mzee amesema, tulisafiri pamoja na mke wangu, tumerudi na tunaendelea ili tumalize pamoja ngwe hii ya maombi tulionayo. Siku ya leo tutakwenda somo letu sehemu ya pili. Mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? E Bwana, wewe wajua. Tutakwenda sehemu ya pili ya somo letu, sehemu ya pili ya somo letu. Na katika sehemu ya pili tutaangalia sana mistari kuanzia mstari wa 7, 8, 9 na 10. Tutaiangalia sana hiyo. Lakini katika Ezekiel ile sura ya 37, kama una Biblia yako unaweza ukashika pamoja na mimi mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua katika roho ya Bwana akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Bwana Mungu, wewe wajua. Wajua wewe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tutaangalia mambo matatu leo tunapokwenda sehemu ya pili ya somo letu. Jambo la kwanza tutaangalia, je, mifupa kusogeleana inatosha? Yaani mifupa kusogeleana inatosha ili uhai utokee? Tutaangalia hiyo namba moja. Lakini namba mbili tutaangalia mishipa, nyama na ngozi ikafunika. Ikafunika ile mifupa na nyama na ngozi ikafunikwa. Je, hiyo tu inatosha? Tutaangalia hiyo. Je, inatosha? Lakini mwisho tutaangalia pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama, wakawa jeshi kubwa mno. Hiyo itakuwa ni pointi ya tatu kwa siku ya leo, tukiangalia somo letu sehemu ya pili. Je, mifupa hii yaweza kuishi? Tumepata neema tangu mwaka jana ya kwamba Mungu ametusaidia kuingia na somo au na theme au na mada inayosema, je, mifupa hii yaweza kuishi? Wakati Ezekiel ameulizwa hivyo akajibu akasema, wewe Bwana wajua, au wajua wewe Bwana kwamba mifupa inaweza kuishi. Sasa katika suala hilo tunaona na tunasikia kabisa moyoni ya kwamba mwaka huu 2026 na kuendelea, Bwana anakwenda kufufua kila kilichokufa. Nasema Bwana anaenda kufufua kila kilichokufa na ataleta uhai wa kutosha katikati yetu, katikati ya maisha yetu, katikati ya kila mmoja kutakuwa na uhai. Na kama unafuatilia unaweza ukaona dalili zinavyoonekana mpaka tulivyofikia hatua ya leo. Unaweza ukaona kuna dalili fulani ya uhai ambao Mungu anauleta katika nyumba yake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na kutakuwa na uhai wa mambo mengi, mambo mengi katika huduma, katika kila jambo utakalofanya kuna uhai ambao Bwana atafanya. Na kwa sababu Mungu sio mtu na sio mwanadamu, nimekubaliana sana na Ezekieli alipoulizwa. Unajua ilikuwa ni jambo gumu sana kupelekwa kwenye bonde, alafu bonde lenyewe limejaa mifupa. So far mifupa yenyewe ni mikavu, alafu pia imekuwa imetawanyika kule na kule, alafu unaulizwa swali, je, mifupa hii yaweza kuishi? Alafu yeye anasema, e Bwana, wewe wajua ya kuwa mifupa hii inaweza kuishi. Haya pia nilijifunza jambo hapo kabla tujaangalia zile pointi zetu tatu, kwamba ukiwa Mkristo, ukiwa uliyezaliwa mara ya pili, lazima ujitambue. Usipojitambua wakati mwingine hata kujibu maswali unaweza ukajibu maswali tofauti. Kabla tujaangalia zile pointi tatu, ili ufufuo uwepo, ili uhai uwepo, ni wewe pia uwe unajua kujibu maswali unapoulizwa na Bwana, unapopita kwenye changamoto, kwa sababu ukimfanya Mungu wako yuko chini, hana uwezo, Haiwi shida kwake, tabu inakuwa kwako, sio kwa Mungu. Anaulizwa, je, mwanadamu mifupa hii inaweza kuishi? Katika hali ya kawaida, katika hali ya kawaida, kwa kweli, katika hali ya kawaida ni rahisi sana kusema hii ni ngumu sana. Na hiyo ndio maisha yetu jamani, si ni kweli? Halo, mwambie jirani yako, waliokata tamaa Bwana anakwenda kuwarudishia matumaini. Au mwambie jirani yako, kama umekata tamaa leo, Bwana anakurudishia matumaini yako. Hapa tunaposoma katika ile hali ya kujua kujibu, inakusaidia sana katika maisha yako. Inakusaidia kusogea hatua moja kufika kwenye lile lengo na kusudi ambalo Mungu amelikusudia. Hiyo haitakiwi kuangalia mazingira yaliyopo. Hapo unamwangalia Mungu na uweza wake na nguvu zake. Ama ikishindikana, unakuwa na jibu kama hili. Shadraka, Meshaki na Abednego wakaambiwa na mfalme Nebukadreza, je, ni kwa makusudi kutokuitii amri yangu? Na kama hamtafanya hivyo, mtatupa mara moja kwenye tanuru iwakao moto. Wakasemaje? Uishi mfalme milele. Kwa jambo hili sisi hatuko tayari. Sikiliza hiyo pointi inayofuata. Mungu wetu asipotuokoa na moto huu, sisi hatutaisujudia sanamu yako. Are you there? Unaelewa hicho kitu? Kwamba hata kama Mungu asipotuokoa na moto huu, sisi hatutasujudia sanamu yako. Kwa hiyo unaona majibu yanavyokuwa. Moto ulichomwa, ulikokwa mara saba zaidi. Lakini wao walikuwa na jibu la namna hii: kama Mungu wetu hatatuokoa na moto huu, swala la kusujudia sanamu lako haipo. Sisi tutaendelea na safari. Sasa tunataka tuangalie mambo matatu muhimu sana katika somo letu sehemu ya pili, ili tusije tukapoteza mwelekeo. Bwana afufue kweli mambo. Kwa sababu ni mwaka wa maono na utekelezaji. Bwana aingie kwenye kufufua mambo. Sasa tunaangalia jambo la kwanza. Mifupa kusogeleana, hiyo inatosha? Maana Ezekiel alishatoa unabii akatabiri. Mstari wa 7. Mstari wa 7, pointi ya kwanza tutaangalia pale mstari wa 7. Biblia inasema hivi: basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkubwa. Natazama tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Ezekiel anatoa unabii, Biblia inasema pakawa na mshindo mkubwa na tetemeko kubwa, alafu mfupa kwa mfupa vikasogeleana. Yaani mifupa kwa mifupa ikafanya nini? Ikasogeleana. Sasa mifupa na mifupa iliposogeleana, je, ule uhai tunachozungumzia hapa ni nini? Uhai. Mwambie jirani yako uhai. Mwambie uko hai. Sio hivi unavyopumua, mwambie uko hai. Unaweza ukawa unapumua ukafikiri ni uhai. Hatuzungumzii uhai huu wa kupumua, kila mtu hapa anao. Hapa tunakwenda kwenye mambo ya kiroho, si ndio? Anasema una jina la kuwa hai lakini umefanya nini? Muulize jirani yako, wewe una jina la kuwa hai au umekufa? Kwa sababu unaweza ukawa una jina la kuwa hai lakini umefanya nini? Umekufa. Kufa huku sizungumzia habari ya dhambi hapo. Unaweza ukafa tu kiimani. Yaani wewe kiimani umekufa. Tunapozungumzia mambo fulani wewe umekata tamaa tu. Hili halitawezekana. Hili ni gumu. Hili sio rahisi. Tunajua hizi ndio za kwake mchungaji, kila mwaka mpya unapoanza anakujaga na story kama hizi. Yaani wewe umeshakata tamaa tiki tiki, huko totoro. Utaenda hivyo, nikwambie mpendwa, nikiwa madhabahuni hapa, utabaki vivyo hivyo. Mbinguni utaingia, maana huko sina mamlaka, utaingia mbinguni, lakini nigusie jirani yako, mwambie utaingia umechoka kweli rafiki yangu. Utaingia umechoka. Mimi nilikataa, nisema hapana, sikubali kuingia baada ya kupata neema, na sasa hivi naendelea pia kwa neema, nimekataa, sitaki kuingia mbinguni, nimechoka. Halo, mwambie ndugu, utaingia mbinguni umechoka. Na Mungu hapendi hivyo, anataka uingie mbinguni una ujasiri. Halo, Bwana Yesu apewe sifa. Ezekiel ametabiri, Biblia inasema kukawa na tetemeko kubwa, alafu mfupa na mfupa vikasogeleana. Paliposogeleana ile mifupa, je, uhai ulikuwepo? Uhai haukuwepo, lakini mifupa ilifanya nini? Ilisogeleana.
Tunachotafuta hapa ni uhai. Biblia inasema maandiko huua, bali roho hufanya nini? Huisha. Tunachotafuta hapa ni uhai, yani tuishi tukiwa hai katika mambo ya kiroho ili tusipoteze matumaini. Sasa mifupa inasogeleana hapa, mstari wa 7, pointi yangu ya kwanza, mifupa kusogeleana haikuweza kutosha. Ni kweli Ezekiel aliona ni kama umoja fulani umefanyika pale, maana kila mfupa ulio mbali ulikuwa umefanya nini? Umesogea, umekwenda ukakaa kwenye eneo lake, lakini uhai ule wa kiroho ulikuwa haupo. Halo, barikiwa hapo juu. Uhai wa kiroho ulikuwa haupo, na ikanichukua kuanza kufikiria sana, kusoma Biblia na kuanza kufikiria sana. Inasema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Unasikia hiyo sentensi eh? Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa nini? Aha, Zaburi 133, mzee Nyaki tafadhali. Zaburi 133 verse 1 up to 3. Haya, mwenye Biblia basi. Unajua hizi simu nazo zina mambo mengi.
Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ni kama mafuta mazuri kichwani, yashukayo ndevuni, ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa vazi yake.
Amen. Tazama ilivyo vema na kufanya nini? Ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Sasa nikaanza kutafakari kwamba mifupa ilisogeleana, tunataka uhai uje, lakini hii mifupa kusogeleana kulikuwa na uhai? Si uhai bado haujakuwepo? Sasa huyu mwandishi wa Zaburi Daudi anasema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa nini? Kwa umoja. Naomba kuanzia hapa kwa nyinyi watu wa Singida, na nyinyi msipende kukaa kikabila kabila. Nyinyi watu wa Singida wote. Alafu tuje nyuma pale kwa kaka mwenye shati la draft hapo. Huo sio draft huyo hapo anafuata. Huo mstari wote. Naomba msimame tafadhali. Naomba msimame. Wote msimame. Mje hapa mbele. Mje tu pale. Kupanda madhabahuni pia ni neema. Neema ya Mungu. Mje tu hapa mbele. Haya. Si hofu watu wa Singida nyinyi nawajua. Mnapendana sana. Wewe Mnyaturu au na wote Wanyaturu au kuna Mnyiramba hapa? Wote. Msiende mbali. Hapa. Njoo wengine unga hapa. Asante sana. Hata hivi tunafahamiana vizuri, wengine hatufahamiani hapa jamani. Si ni kweli? Aha. Tazama ilivyo vema na kufanya nini? Na kupendeza. Naomba kaka uje mbele ya huyu hapa. Aha. Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu kwa umoja. Sasa hawa ndugu wamekaa pamoja. Si ni vema hiyo? Lakini hawana umoja. Watu wenye umoja wanakuwa na nia ya jambo lao. Si ni kweli jamani? Ila hatua ya kwanza wamekaa pamoja. Ila anasema tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa nini? Kwa umoja. Sasa hawa nimewaleta hapa mbele, wako pamoja, hiyo ni vema, inapendeza. Lakini kuna umoja? Sio, sina maana mmekosana ninyi. Nazungumzia umoja. Hapa kuna mwingine anafikiri kwa nini tumeletwa mbele? Si ndio eh? Si ndio? Eh? Au hii imekuwa ngumu kidogo. Inaeleweka eh? Nataka tuelewe, sitaki tukimbizane. Ngoja tuchukue tu na mfano mwingine. Mfano sasa hili haya, Ratco au Chakato, si Nyakato inaitwaje? Ratco alafu nini? Basi lingine. Abudi na Charo. Hawa watu wamekaa kwenye viti kwenye basi la Nacharo au la Abudi sofa au Tashirifu au Simba Mtoto wamekaa. Huyu bwana anaenda Dar es Salaam, huyu bwana anaenda Dar es Salaam, huyu anaenda Dar es Salaam, anaenda Dar es Salaam, kutoka Tanga Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, da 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 da.
Hawa wamekata tiketi wote na wamekutana na zile siti za watu wawili wawili, si ndio? Wamekaa pamoja, si ndio? Wana umoja, lakini wamekaa. Huyu jamaa anaenda Dar es Salaam kuangalia vyeti vyake kama vimeshakuwa sawa sawa ile nafasi aliyopangiwa. Huyu bwana anaenda Dar es Salaam kuangalia mizigo yake kama imerudi kutoka Dubai. Huyu bwana anaenda Dar es Salaam, kuna mtu anamdai anamfuata. Yaani kila mtu hapo amekaa, wako pamoja, lakini kila mtu ana jambo lake. Tunaelewa vile Biblia inavyosema, eh? Tazama ilivyo vema na kupendeza ndugu wakikaa pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Na palipo na umoja Bwana ameamuru nini? Baraka, si ndio? Sasa wanaweza watu wakakaa pamoja lakini hawana nini? Hawana umoja. Huyu mzee anaenda Dar es Salaam kumtafuta kijana wake ambaye ametoka siku nyingi Singida, yuko Dar es Salaam. Unaona? Lakini amekaa kwenye siti na huyu ndugu. Huyu naye anafuatilia nafasi nyingine ya kazi Dar es Salaam. Wamekaa pamoja kwenye siti, wamelipa nauli moja, lakini hawana nini? Umoja. Si imeeleweka jamani? Mmenisaidia kuhubiri leo jamani. Asante, naomba turudi. Kwa hiyo mifupa na mifupa iliposogeleana haikutosheleza kufanya uhai. Hiyo ni pointi ya kwanza. Kwa hiyo ili Mungu alete uhai, ili Mungu arejeshe uhai katikati ya neno lake alilosema, maana Mungu si mtu, Mungu si mwanadamu, ni lazima tukae kama neno linavyofanya nini? Linavyoelekeza. Kwa wale ambao tumeoa, Biblia inasema mwanamume akae na mke kwa nini? Kwa akili, na kumpa heshima mwanamke kama chombo kisicho na uwezo. Lakini haishii pale, anasema ili maombi yenu yasije yakafanya nini? Yakazuiliwa. Si unaona eh? Kwa hiyo kumbe mnaweza mkawa mke na mume mko pamoja, lakini hamna nini? Maombi yakafanya nini? Yaani kuna vikanuni vya Mungu, yaani kuna kanuni fulani vya Mungu ukivikosea au usipovifuatilia, saa nyingine Mungu analiangalia neno lake. Kuna wakati Mungu anaturehemiaga tu, anasema okay, sawa, ngoja niwarehemu. Anasema zamani za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anaamuru watu wote waokoke. Kwa hiyo kuna wakati Mungu saa nyingine anaturehemu, sisi ni wanadamu, lakini ukifuata vile vikanuni sawa sawa vile vya Mungu ambavyo Mungu ameviweka, Bwana anakuja anasema mimi ni Bwana, ninaliangalia neno langu nipate kufanya nini? Kulithibitisha. Kwa hiyo mnaweza mkakaa pamoja lakini hamna umoja. Mko pamoja mmekaa lakini hamna umoja. Sasa kwa sababu tunamuomba Mungu na Mungu sio mwanadamu, ili atimize hili neno, Bwana afufue mifupa mikavu, Bwana afufue vilivyokufa, Bwana atuletee matumaini mapya. Itatulazimu kwa neema ya Mungu tunie mamoja. Oh, haleluya. Tunie mamoja, tuwe na nia moja, tugeuzwe tuwe watu wenye kusudi moja. Angalia watoto wa Yakobo, angalia watoto wa Yakobo wale 11 ambapo Yusufu alivyowaambia zile ndoto zako. Walikuwa pamoja machungani, wako pamoja machungani. Walipomwona Yusufu anakuja wakasema okay, yule bwana ndoto anakuja, ngoja tumuue tuone kama ndoto zake zitatimia. Likawa shauri lao la kwanza, wamepatana. Lakini ukisoma Biblia inashangaza sana. Inasema wakamkamata Yusufu, wakamvua ile kanzu, wakaichanachana, si ndio? Wakamchukua Yusufu wakamtupa kwenye nini? Kwenye shimo. Katikati yao Ruben ambaye wameafikiana pamoja. Ruben akasema hapana, mimi nitazunguka upande wa pili, hawa jamaa wasipoona mimi namchomoa mtoto anarudi wapi? Nyumbani, ili damu yake isije ikawa juu yetu. Wameshirikiana wote kufanya hilo jambo, lakini mmoja wao kati yao hayuko pamoja nao. Tusomee Mwanzo 37 mstari wa 30. Nataka tunapoona Mungu anakuja kuleta ufufuo kwa mifupa, kufufua vilivyokufa, basi tushike zile kanuni zake ziweze kutusaidia. Soma tafadhali mstari wa 30 kitabu cha Mwanzo 37.
Mstari wa 30, akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayupo, nami niende wapi?
Au turudi nyuma, huo Mwangi huo usiwepo. Turudi nyuma kidogo.
Hebu tuanzie mstari wa 27, 37, 27, twende tu hatua kwa hatua.
7. Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20. Nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Mstari wa 31, wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuchovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao.
Asante.
Wakasema,
Asante sana. Nilichokuwa nataka nikuonyeshe tu hawa vijana, hawa ndugu 12, 11 walipomwona Yusufu walimchukia wakamtaka kumua, lakini katikati yao Ruben yeye hakuwa na mpango wa kumua, lakini wako pamoja. Wako pamoja. Ila hawana nini? Halo, tuzungumze jamani. Hawana nini? Hawana umoja. Wako pamoja ila hawana umoja. Kwa sababu Ruben anasemaje? Ngoja huyu mtoto wamtupike kwenye shimo, alafu mimi nitarudi baadaye huku na kuja nafanya nini? Ninamchukua mtoto ninamtoa, alafu namwambia bwana wewe kimbia nenda nyumbani. Nikija kwa wenzangu niko kimya. Ndio maana mifupa peke yake ikisogeleana haitoshi kuleta uhai. Haitoshi kuleta uhai. Ili Mungu atufikishe kwenye lile kusudi, nisikilize kwa makini. Lazima sisi tuwe na umoja, tuwe pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Maamuzi yetu yawe ni ya pamoja. Kama tunakubaliana jambo fulani, basi tukubaliane. Kama wewe unashindwa kulikubali lile jambo, usipite huko pembeni kuanza kuambia watu hili jambo halifai na ulikuwa kwenye lile kundi la pamoja. Halo. Ili wewe mwingine ukianza kuona mtu huyo anazungumza tofauti, unajua huyu sio mwenzetu, hata usipomwambia unajua huyu hayuko upande wetu. Kwa sababu tunachohitaji, tunataka tusogee mahali fulani, Mungu alete uamsho mkubwa. Na mimi nasikia kabisa hapa Tanga inawezekana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Inawezekana hapa Tanga. Tanga sio mji mgumu bwana. Kuna mahali kama Mombasa hapo, jirani zetu hapo Mombasa. Kuna Waswahili wengi sana, lakini kuna makundi makubwa ya kazi ya Mungu. Kuna watu wa Mungu wengi wa kutosha. Sio kuwa wengi ndio maana yake tunakuwa watu wa Mungu, lakini kuna mpenyo mkubwa. Mnafahamu habari ya Pastor Lai, Bishop Lai pale? Si mnafahamu? Wakina Charles Kababu, si mnafahamu? Ndugu zetu wakina Kiguru, Kilagu. Wakina Mwatale, si mlienda hapo kwenye ibada hapa. Si mnaona? Hawalii kwamba Mombasa ni ngumu. Anaenda Zanzibar. Bishop Kaganga ana kanisa lina watu 1000 na kitu pale Zanzibar. Tanga hapa hakuna kanisa lenye washirika zaidi ya 400 la kiroho. Shida ni nini? Tuko pamoja ila hatuna umoja. Akija mhubiri fulani kutoka Marekani hapa akiitisha mkutano hapa Tanga wachungaji, akamwambia tukutane labda kwa wachungaji putaputa kule, na baadaye mkitoka mna 10,000 10,000, wachungaji zaidi ya 200 wanajaa. Lakini ukiwaambia tuje kwenye maombi tu tumtafute Bwana, mnaanza kutafutana, mnakuta wachungaji kama 9 au 16. Hebu geukie jirani yako mwambie nani ameturoga? Tukiwa pamoja kwa umoja, mimi ninamwamini Mungu wa mbinguni lazima afanye mambo yasiyo ya kawaida. Haleluya. Iwe ni kwenye kwaya, lazima muwe pamoja. Kwa nini? Kwa umoja. Mnakuwa pamoja alafu mnakuwa na umoja. Kwenye kanisa, kila sekta, kila idara mnakuwa pamoja kwa umoja, mnashikamana. Hakuna kitu kinyume na mtu mwingine. Hawa watu wa jeshi wanajua, jeshini mkishaamua tunakwenda, unakwenda, hakuna kugeuka nyuma. Mtu anapigwa risasi, mnaendelea wapi jamani?
Si ndivyo inavyokaa jamani? Hakuna kusema jamani mtu amepiga risasi narudi. Nasikiaga, sijakuwa na utaalamu sana. Nasikia ukirudi unaweza ukapigwa risasi na wewe. Maana unataka kusaliti wenzako. Lazima tuwe kwa pamoja, kwa umoja. Nilisoma kitabu fulani zamani wakati niko shule ya msingi. Wale wanaokumbuka vitabu vya Mandenge, Mandawa. Kuna hadithi moja inasema kijiji fulani walikuwa wanateswa sana na watu wengine. Wakakubaliana hao watu wanatuua sana. Sasa tuchimbe mashimo chini, alafu tuingie chini kwenye mashimo tulale. Maana tumeanziliwa kuteswa sana. Wale watu wakachimba mashimo, wakaingia kwenye majani kwa chini. Ilikuwa ni tabu, lakini wakawa wamelala. Maaskari wakaja wanaowapiga wale maadui. Sasa wakapatana, jamani hapa tulipolala chini jamani, mtu asije akasema. Yaani tukae kimya, ukisema tu chochote tumefanya nini? Tumekwisha. Wakakaa. Wale maaskari walipokuja, jamaa askari mmoja si amesimama, kumbe amekanyaga kwenye shingo ya jamaa yuko huko chini. Na wanazungumza, hii kijiji watu wameshakimbia, wanaume wamekimbia kwenye kijiji hichi, wametuogopa, basi hatutarudi tena, tutaendelea. Jamaa akamwambia kuna mtu hapa. Wapi? Sasa kuna mtu unamkanyaga. Ah, kumbe kuna mtu. Ti! Wakachoma mkuki yule jamaa aliyekuwa amezungumza pale. Damu ikatoka akafia pale. Jamaa mwingine aliposikia mtu kachoma amekufa, akamwambia bwana, tulipatana tusiseme, wewe kwa nini umesema? Oh, kuna mwingine hapa. Ti! Wakamchoma nini? Mkuki. Watatu akasema heri mimi sijasema. Oho, kumbe kuna mwingine hapa. Wakamchoma mkuki. Ti! Walikuwa pamoja lakini hawakuwa na nini jamani? Mwambie ndugu yako tunataka tuvuke hilo eneo. Aya. Mwambie tunataka tuvuke hilo eneo. Mwambie tena jirani yako tunataka tuvuke hilo eneo. Tunataka tuende kiwango kingine. Kiwango ambacho tutafikia standard ya kiroho hata Mungu mwenyewe aamue kushusha uwepo wake. Msipokuwa na umoja hamwezi kufanikiwa. Nikitaka kumalizia kwa habari ya watoto wa Yakobo. Wakati wanarudi kutoka Misri, Yusufu kwa sababu aliwajua tabia zao akawaambia, ndugu zangu, mmebeba chakula na mnarudi Misri, msifanye nini jamani? Msigombane njiani. Mwanzo 45 tusomee mstari wa 25. Tunaondoka 24, tunaondoka hicho kipengele sasa hivi. Mwanzo 45 mstari wa 24. Mifupa kwa mifupa kusogeleana haitoshi kufanya uhai uwepo.
Mstari wa 24, akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia, msigombane njiani.
Aha. Kwa sababu Yusufu aliwajua hawa jamaa wamekuja kuchukua chakula, wametoka nchi ya mbali, wamekuja kubeba chakula, wanarudi. Lakini njiani kwa tabia zao ninazowajua hawa wataanza kugombana gombana, watagombana, mwisho watamwaga kile chakula. Jamani, kanisa lina chakula. Nasema kanisa tuna chakula. Na sisi tunataka tuwape watu wasio na nini jamani? Na chakula. Sizungumzii wali, sizungumzii ugali. Tuna chakula cha kiroho kanisa, tunatakiwa tuwape watu wasio na chakula. Lakini tatizo linatokea hapa, Yusufu anamwambia msigombane wapi? Njiani. Na saa nyingine kugombana yani kwa vitu vya kidogo vidogo vidogo tu wanagombana. Huyu kamnunia huyu, huyu kamsema huyu, yule kamwambia yule. Yusufu akasema ninyi mtagombana njiani, msigombane njiani, msije mkamwaga chakula. Kwa hiyo tukiwa na umoja kwa pamoja, kuna kitu Mungu atafanya. Nasema kuna kitu Mungu atafanya. Aya. Nasema kuna kitu Mungu atafanya mwaka huu, wala sio mwaka kesho, huu, kwa sababu Mungu neno lake ni hai. Mungu sio mwanadamu. Yeye Mungu sio mtu ataseme uongo. Fuata neno lake, fuata kanuni zake, utashangaa mambo yatakavyokuwa yanatokea yasiyo ya kawaida. Soma kitabu cha waraka wa kwanza wa Korinto mlango wa 12. Tumalizie hapo pointi hiyo ya kwanza, alafu twende pointi ya pili. Wakorinto wa kwanza mlango wa 12, anza mstari wa 18 hatua kwa hatua mpaka mstari wa 25.
Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, Mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja nawe, sina haja. Tena kichwa hakiwezi kuiambia miguu, sina haja na ninyi. Bali zaidi ya sana vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vyahitajika zaidi. Na vile viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi. Na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kuipa heshima zaidi kile kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake.
Asante sana. Asante sana. Mstari wa 25 unasema ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane kila kiungo na mwenzake. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila mmoja peke yake. Paulo mtume alipokuwa anazungumzia au anapofundisha Wakristo habari ya umoja na ushirika, ametumia Paulo, unajua ni mwalimu wa ajabu sana. Ametumia masomo yake kufundisha kwa urahisi sana sana. Paulo hata kama Petro anasema nyaraka za Paulo ni nzito sana, watu wasio na hekima na elimu huwa wanashindwa kuelewa na kupindua kama wanavyopindua maandiko mengine. Lakini Paulo amefundisha hata mtoto wa darasa la kwanza, hata mtoto asiyeenda shule aelewe. Unajua anapozungumzia mwili alafu anazeta kama kanisa, si ni kitu kirahisi sana. Anasema jicho haliwezi kusema mimi sio wa mwili. Ni kwa sababu hiyo, kwa sababu lenyewe linaona liseme mimi sio wa mwili. No, na sikio pia haliwezi likasema mimi sio wa mwili, kwa sababu lenyewe linasikia, anasema hapana. Unaona? Wala mkono hauwezi ukasema mimi sihusiki bwana. Au mguu ukasema mimi bwana sio wa mwili kwa sababu mguu unatembea. Anasema viungo vyote vimewekwa ili kutunzana na kufanya mwili uwe una function. Bwana Yesu apewe sifa. Unaonaje miguu ikisema nyinyi bwana nini wewe tumbo, huwezi ukaenda popote pale pasipo miguu. Si miguu kama inafaa sana eh? Si sawa jamani? Alafu tumbo liseme wewe miguu acha ujanja wako wewe. Nisipoweka sawa sawa hapa pure na maini yakakaa sawa sawa huendi wewe. Na mimi naweka mgomo. Miguu inaenda. Eh? Na macho akimwambia wewe tumbo, utawekaje mgomo tumbo? Kwa sababu mimi ndiye ninayeona chakula kilipo. Sasa unaweka mgomo unauanzia wapi? Mimi ndio nikiweka mgomo hata wewe huwezi kumkea mgomo nani? Miguu. Tumbo nalo liseme, da, hapa nimezidiwa sana. Eh? Baadaye mikono imwambie macho, wewe acha bwana, kuona tu peke yake itoshi. Kula basi tuone. Mimi nisiponyoosha mkono na kukamata na kumpasia tumbo utaonea kutoka wapi? Macho yaseme da, hapa nimeishiwa sasa, sina ujanja hapa. Na mdomo nao useme wewe mkono acha kujitapa wewe. Mimi nisipochukua mdomoni na kutafuna, huo mkono una kazi gani? Mikono nayo iseme da, hapa tumeishiwa hapa, hatuna sawa. Na moyo uambie nyinyi wote mnachanganya mahesabu, mimi ndio mwenyewe ndio ninayeleta uzima. Nisipodunda hamna cha miguu, hamna cha macho, hamna cha nini, cha sikio. Alafu mwili nao useme wewe acha moyo, kama mimi nisinge kufunika na kukutunza wewe si ungeishiwa. Unaishi wewe kwa sababu mimi nimekufunika. Kwa hiyo unaona viungo vyote vina thamani na vyote vinatunzana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini kila kiungo mahali pake.
Mimi nilipenda sana kuimba kwaya nilipokuwa shule ya Biblia mwaka 85 kule Marangu, 1985 kule Marangu. Nilipenda sana kuimba na nikapewa gitaa la Galaton. Kuna missionary mmoja alinipa Galaton, akaniambia chukua Galaton utakuwa mwimbaji mzuri sana. Nikajaribu kupiga Galaton mpaka vidole vilijaa hivi. Hata leo siwezi, hata ile namna ya kutuni ilishindikana. Sina huo ubavu. Lakini angekuja ndugu yangu pale nani? Eric, anacharaza tu, anapiga, mimi natazama na siwezi. Kwa kila kitu sehemu yake. Sawa jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Mguse jirani yako, wewe usitafute sehemu isiyo ya kwako, kaa kwenye eneo lako. Yaani ukikaa kwenye eneo lako hakutakuwa na faraka. Kila kimoja kina heshima, kila kimoja. Nimewahi kufundisha mara nyingi nikasema hizi mnaita nini? Chunusi. Hizi ni chunusi kwa mama. Zinaitwa chunusi. Eh? Zinaitwa nyusi. Kwa nini Mungu aliweka chunusi, aliweka nyusi hapa? Alafu nyinyi mnaziondoa, mnaweka masinzi hapa. Inakaakaje? Huwezi kuboresha kwa kuweka mkaa. Unaweza ukazitia masinzi lakini usiziondoe. Yaani hizi nyusi hizi zimewekwa hapa kwa makusudi maalum. Kuna jamaa anaitwa Jicho hapa, hawezi kujisaidia, hawezi. Kwa hiyo jasho likitoka huku juu likifika hapa kwenye hizi chunusi linazuiwa. Ndio maana unachukua kitambaa unafanya nini? Unaondoa hapa. Mungu ana akili kuliko wewe. Wewe unayenyoa nyoa wewe ushindwe na ulegee katika. Weka masinzi usiziondoe, weka masinzi, hamna shida. Sawa eh? Lakini ujue zimewekwa kwa makusudi. Nataka uelewe, usiwe na shida na chunusi zako, ukiondoa ondoa. Mimi nataka uelewe ninachokifundisha. Unanielewa ninachokizungumza eh? Nataka uelewe ili tutoke, hatuwezi kuendelea miaka yote hivi hivi. Nataka mambo yabadilike jamani. Haleluya. Kama ni baraka za rohoni ziwe sisi wote. Si sawa eh? Si anamwambia Gayo, mpendwa Gayo, ufanikiwe kama unavyofanikiwa nini? Afya yako. Yaani huyu Yohana anamtaka Gayo afanikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninavyoona mzee Mligo anapaki gari hapo, nasikia vizuri, nasema Mungu ambariki sana. Na tunasikia, niliwaambia wale wengine mumchangie na mafuta. Hiyo ndio kutengeneza njia ya kutokea hapo. Lakini kesho nataka nione na mzee Nyaki naye anapaki pale. Kuna watu hapa hawaelewi hata ninachokizungumzia. Eh? Kesho nataka nimuone baba nani, unaitwa nani hapo nyuma ya Mazunde? Baba nani? Ndugu yangu, rafiki yangu. Eh? Pierre naye tuone anapaki hapo. Kuna watu hawaamini hichi ninachofundisha. Mungu anaposema mifupa mikavu inaweza kuishi, hili ndio neno la Bwana mchana wa leo. Nasema hili ndio neno la Bwana mchana wa leo. Yaani Mungu lazima afanye hivyo vitu. Lazima. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jana nilienda wale wanaotoka Mombo, nilienda jana Mombo na nikaenda kijiji kinaitwa Kwalukong, no, kinaitwa Changalikwa. Changalikwa. Miaka 37 iliyopita nilikuwa ninatoka Mombo kwa miguu kwenda Changalikwa. Na nilihubiri kule, kukaokoka ndugu zetu wa jamaa ya Kimasai. Jana nilipata nafasi kwenda kuwatembelea. Nilienda jana. Kanisa limeendelea, limekuwa kubwa, Wamasai wa kutosha wako kule. Nilipopata nafasi ya kusema kanisani, nikawaambia mnakumbuka nilikuwa nawafundisha hapa, huyu Mungu tunayemtumikia hajabadilika, mnakumbuka? Wakasema tunakumbuka. Jana hiyo sio juzi, jana. Wakasema tunakumbuka. Nikamwambia si mnakumbuka nilikuwa nakuja kwa miguu kutoka Mombo kuja hapa, ilikuwa ni karibu, tunakuja narudi nafanya ibada. Wanasema tunakumbuka. Nikamwambia jana, mnakumbuka nilikuwa nakuja kwa baiskeli hapa? Wakasema tunakumbuka. Nikamwambia mnakumbuka nilikuwa nakuja na ile pikipiki inaitwa 110. Nyinyi wengine hamjui pikipiki ya 110. Kuna watu hawajui pikipiki, mnafahamu? Eh? Hakuiona kwenye picha wengine. Kuna wewe ndio, wewe sawa, lakini kuna wengine kwa labda kwenye picha, lakini ukweli hawaifahamu.
Ha? Kaka, unafahamu 110? Wewe hapo. Unafahamu pikipiki inaitwa 110? Unaona hata wakina hata usi unaona kapikipiki fulani kafupi fupi, kingine kalikuwa 90, 95 na kingine kalikuwa kanaitwa 110. Unakaa namna hii kekundu hivi. Nilikuwa natoka kutoka Mombo, nimekaa kama mzee mmoja amefariki anaitwa Gaspar, na kijana wake alikuwa ananipakiza kwenye hiyo pikipiki na alikuwa anasoma. Nikamwambia yule mtoto wa Gaspar, wewe unanipakiza kwenye hii pikipiki kuja Changalikwa, Mungu hata kuacha. Yule jamaa alisoma na ni jaji sasa wa mkoa wa kanda, yule kijana, na sio kwa sasa, ana miaka zaidi ya 10 na katika hiyo nafasi. Nilikutana naye Kigoma, akaniambia, askofu, nakumbuka yale maneno uliniambia, sitakuwa wa kawaida, na sasa ni jaji wa kanda. Nikamwambia endelea na Bwana, endelea na Bwana. Kwa hiyo ngoja nifupishe hapo tutoke hiyo point. Point yangu nikamwambia sasa leo nimekuja na usafiri, shida ni njia. Yaani shida ni nini? Ni njia. Lakini nimekuja na usafiri, Mungu amenionekania, sijaona vumbi, kuna kiyoyozi kiko ndani. Nimetumia tu kama dakika 10 tu kufika hapa. Mahali ambapo nilikuwa natembea saa nyingine masaa kwa miguu kwenda na kurudi. Sasa huyu Mungu ambaye hajabadilika alishanifanyia hivi, kwa nini asikufanyie na wewe? Kwa nini asikufanyie na wewe? Tatizo lililopo hapa ni kukata nini? Tamaa. Waisraeli walikata tamaa walipoona mifupa ile, hali yao ya kiroho walikata tamaa. Kukata tamaa, unaweza usifikie katika yale makusudi ambayo Mungu ameyakusudia kwa maisha yako. Usiwe mtu wa kukata nini? Wa kukata tamaa. Mwaka huu Bwana anaenda kufufua mifupa. Nasema mifupa mikavu inaenda kupata uhai. Na wewe sema tu, wewe Bwana unafanya nini? Wajua. Mungu wetu apewe sifa. Saa 7 nikatoka Changalikwa, saa 9:30 niko hapa, saa 10:30 nimekuwa ibada ya maombi, tumeendelea, tumemaliza pamoja. Si unaona vitu vinabadilika eh? Eh? Kwani nina rangi ya Japani? Si hii rangi yetu hii ambayo Mungu alitupatia hii. Hii ni rangi ya economy, rangi ya uchumi hii. Ngozi ya uchumi. Ukiwa na ngozi hii wewe una ngozi ya uchumi. Hii safi sana hii. Mbu anapiga hapa, alafu kesho wanaenda kibaruani. Sio ngozi ya kawaida. Kuna ngozi ikipigwa na mbu kesho wanapelekwa. Haleluya. Nigusie jirani yako, mwambie ndugu, tukae pamoja kwa umoja. Mwambie acha faraka, acha faraka. Mwambie uzushi, uzushi ni ushamba. Mwambie tulishapita huko sisi, tulishapita. Tuna mawazo mengine. Na Mungu ameviweka hivi viungo sasa havina faraka. Si unaona hapa mimi mchana huu wa leo na katai kangu akalikuwa kavaa, shingo inasikia raha. Sikia raha. Kama pastor amepiga nini? Tai. Nikienda shingo inasikia raha na kichwa nacho kimo humo humo kinasikia raha. Si ndio eh? Na miguu nayo inasikia nini jamani? Inasikia raha. Yaani hakuna fujo, vimekubaliana. Kwa hiyo sio shingo peke yake inayopata heshima, ni pamoja na miguu, pamoja na mikono na kila kitu. Baraka yako ambayo Mungu akikuangushia wewe, kanisa zima tunamtukuza Mungu kwa ajili hiyo. Lakini lazima ubadilishe fikira zako. Lazima uchange mind yako ibadilike. Ukikaa yale mawazo ya kifikiri haiwezekani, ukikaa mawazo yale ya zamani kwamba mimi basi, utakuwa basi, alafu utakuwa treni, alafu utakuwa gari moshi. Wewe sio basi, wewe ni mtu wa thamani sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni biashara yako ithamini. Kabla ya kwenda kwenye biashara asubuhi, iombee, itamkie. Si huyu aliambiwa afanye nini? Tabiri, itamkie. Mwambie Bwana wa majeshi, mfalme wa amani, natamkia biashara yangu, natamkia wateja. Utaniletea wateja kutoka kusini, kutoka kaskazini, kutoka mashariki. Bwana walete, na wakifika hapa wanunue.
Sasa wewe hata biashara yako itamkii, ndio maana mavitumbua yako yanadoda. Maana wewe ukiamka unapeleka tu. Wenzako wanafanya manuizi huko kwa Mungu wa giza. Si ni kweli jamani? Sasa wewe unachukua tu unapeleka tu vitu vyako. Wenzako wamenuizia huko, Mungu wao anafanya upande wake. Mzee Nyaki ameingia shule ambayo haijawahi kupasisha zaidi ya miaka mingapi? Watu wanapata sasa hivi umeingia tu mwaka mmoja tu mambo yamefanya nini? Si mifupa imekuwa hai. Watu wanauliza pale, huyu ni mwalimu gani mkuu aliyokuja? Si hapo Bwana anatukuzwa jamani? Jamani, si hapo Bwana anatukuzwa? Unajua jamani, ngoja niwaambie, sisi tuna Mungu mkubwa sana. Ni vile sisi wenyewe hatujielewi. Tunaye Mungu mkubwa sana. Mkubwa, mwenye uwezo na mamlaka. Lakini namna fulani unamuelewa inakuwa shida. Twende pointi ya pili. Twende pointi ya pili, muda unasogea. Twende pointi ya pili. Pointi ya pili inasema hivi. Mstari ule wa 8 tafadhali. 37 mstari wa 8. Ezekiel 37 tuanze ule mstari wa 8. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, na nyama ikatokea juu yake, na ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Pamoja na kwamba alitabiri, akaona nyama imetokea, akaona mishipa imetokea, akaona nyama imetokea na ngozi ikaja ikafunika, lakini anasema hakukuwa na pumzi ndani yake. Kwa hiyo mifupa imeshasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenzake, imekuwa pale, haijatosha. Baadaye wakati anatabiri, anaona mishipa, anaona nyama, alafu ngozi imefunika. Tayari kuna muundo uko pale. Yaani kama ni maiti zilizokufa zimefunikwa ziko pale. Tunaweza tukawa organization nzuri sana ya kanisa la FPCT hapa Tanga, tukajipanga vizuri sana na watu wakafurahia mipango yetu, lakini hamna uzima ndani yake. Sawa jamani? Sawa jamani? Kwa hiyo tusibaki hapo tu kwenye mishipa, tusibaki hapo kwenye ngozi, tusibaki kwenye nyama, tusibaki kwenye ngozi kwamba tayari tumeshajifunika, tuna mpango mzuri, tuna mwenendo, tuna mambo fulani mazuri tumeyafanya, lakini uzima hakuna. Tunahitaji kuona nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu katikati yetu. Huo ni muunganiko Mungu anauleta. Mnatoka kule kuwa mfupa mwingine huko kule, mfupa mwingine huko kule, hiyo ni kufarakana. Mko pamoja kwenye bonde fulani, lakini kwenye hilo bonde mmefarakana, kila kiungo kiko peke yake, hamuelewani. Ukipanda treni, acha haya matreni ya siku hizi ya kisasa haya, yale matreni yetu ya zamani yale, si mnafahamu eh? Tanga Moshi. Umeshawahi kupanda treni ya Tanga Moshi eh? Ile ilikuwa inatoka hapa inakuja Korogwe, inafanya junction pale, kuna inaunganisha na ya Dar es Salaam, alafu mnaingia mnakwenda wapi? Moshi. Mkitoka Korogwe, kituo cha kwanza ni wapi? Mombo. Mnasimama pale. Yaani ile ilikuwa ni changanyeni mle ndani, watu wanachanganyana mle. Huyu amepita huku, huyu amepita huku, yani vurugu tupu, yani vurugu, lakini mko kwenye treni. Treni inaitwa Tanga Moshi, Tanga mbali Moshi karibu, Tanga mbali Moshi karibu. Mmo ndani mna vurugu kubwa. Lakini ukipanda hii inaitwaje siku hizi ya Dar es Salaam Dodoma? Inaitwaje? S. Ule upitipiti ovyo ovyo mle unakaa kwa namna fulani. Unanielewa eh? Mle ufanye nini? Upitipiti ovyo ovyo unakaa kwa namna fulani. Yaani kuna kanidhamu fulani hivi. Eh? Alafu kuna wauza, kuna wanaoleta juice kama umepanda kwenye nani fulani wanaleta juice mnakunywa, unapita. Lakini ile Tanga Moshi hamna cha juice. Ni vurugu. Kuna mahali fulani unatoka pia unabadilisha kiwango chako pia cha ibada. Sawa eh? Sawa jamani. Unaingia kwenye ibada kama hii utokitoki, mara umeenda umetoka. Mimi nikikuangalia najua huyu ni yule Tanga Moshi.
Moshi karibu, najua ndio tabia yake. Yaani hajui yuko kwenye ibada, mara umetoka, umeingia, umetoka, umeingia. Ukiingia kwenye ibada zima simu au weka kwenye vibration simu yako. Alafu concentrate kwa Mungu, achana na message, achana nayo, weka pembeni. Hicho ni kiwango Mungu anakutazama, anakuona. Saa vinginevyo utakuwa na mishipa, utakuwa na nyama, utakuwa umefunikwa ngozi, lakini huna uhai. Muulize mwenzako hapo vipi? Yaani kuna namna fulani Mungu anakwenda na wewe, na wewe unatembea na Mungu, na Mungu anakuheshimu. Anasema atakayeniheshimu nitafanya nini? Nitamheshimu. Unaweza ukaanza kumwona mwenzako Mungu amemtendea makubwa, sasa yule Freemason, sio Freemason, kuna mahali ameunganisha waya. Wewe uko kwenye ile Tanga mbali, Moshi karibu. Mle mnapishana tu, mmekumbana, huyu ameingia mpaka kwengine wanaingiaga dirishani. Umesha kuona? Tunapopandisha viwango lazima mambo yakae standard jamani. Si tunataka watu waje? Si unaona huko kuna viti 120 huko, tunaendelea kumalizia hatua kwa hatua. Tunaendelea kumalizia hatua kwa hatua. Tunataka huko watu wakae, lakini lazima huku sisi wenyewe tuwe pamoja kwa umoja. Mtu akiingia hapa akitizama anaona hawa jamaa hata kama umeishia la tatu wanakuhesabia umeenda shule. Si ndio eh? Si ndio jamani? Nyanya ile ya Lushoto ile. Nyanya ya Lushoto ile. Sasa unafahamu eh? Boeloi kule ndugu zangu. Kuna watu wanafahamu Boeloi hapo. Mosie Mazunde wa kutaya Boeloi. Boeloi, nyanya zinalimwa kule. Unaweza ukachukuliwa nyanya ukapigwa nayo namna hii. Yaani ni nyingi. Unaweza kumkuta mzee wa Kisambaa analima nyanya pale, ukachukua akamwambia kula unazotaka, unaweza ukatafuna unataka. Ile ile nyanya ya Boeloi ikitiwa kwenye tenga. Yaani imekaa tu kienyeji kwenye ka kenta, ikachukuliwa au Isuzu au Fiat, asio Fiat, Isuzu, mafuso yale. Ikafika Dar es Salaam inamkuta dalali. Dalali ananunua matenga yale. Nyanya iko vile vile. Alafu baadaye zile nyanya zinakuja na mtu wa Mlimani City. Anakuja ananunua nyanya zile zile ambazo zilikuwa kule Boheloi. Zinaingizwa kwenye maji, zinaoshwa, alafu zinaingizwa kwenye glasi pale Mlimani City. Kwanza kuiona yenyewe nyanya yenyewe iko kwenye baridi. Kule ulikuwa unapewa pale uigusi, kwanza uigusi hivi. Wewe umezoea nipunguzie, unaishikashika mpaka unaitia mauchafu yako. Ile haishikuishikwi. Ndio hicho kiwango, sijui kama mnanielewa, ndio hicho kiwango nataka twende. Na Mungu amenieleza nifundishe mpaka tufike kiwango hicho. Unaona? Yaani uishikishiki, iko yenyewe kwenye kioo pale na imewekewa kabisa bei. Kilo moja shilingi 20,000. Huku Boeloni kilo moja tenga zima. Na ni shilingi nani 20,000 ni tenga zima. Lakini kule nyanya za kilo moja Mlimani City shilingi ngapi? 20,000. Ukifika wewe ambaye umechelewa basi, nini hizi sinaenda Boeloi. Kwa sababu zile unashikashika zinashikwa na kila mtu. Nigusie jirani yako mwambie tunaomba tupandishe viwango. Mungu wetu apewe sifa. Nasema Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukibakia tu kwenye mishipa, kwenye nyama na kwenye ngozi, uhai haupo. Ili Bwana afufue mifupa hii, afufue mifupa mikavu, alete uhai, unatakiwa hiyo level ufike, upite. Huo ni muunganiko tu. Soma Wakolosai sura ya 2 mstari wa 19. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 19, alafu tuende kumalizia sehemu ya 3. Oh.
Wala samani sura ya Wakolosai 2:19, wala hakishiki kichwa ambacho kwa yeye mwili wote ukizurukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa, hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu.
Aha. Hapo panazungumzia ule muunganiko. Sasa tayari vimeunganika, mifupa imeunganika, mishipa imekuja, nyama imekuja, damu imekuja.
Lakini bado hiki kitu hakijatokea kule ambako Mungu amekusudia. Ndio nimesema pale pana muundo bila Roho Mtakatifu ni dini tupu. Na nidhamu bila Roho Mtakatifu ni ukiwa na utupu. Nakumbuka Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa pili. Unasema Biblia inasemaje? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Roho wa Bwana alikuwa juu ya vilindi vya nini? Vya maji. Hafanyi kazi. Dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Kwa hiyo kuwa na mifupa, kuwa na mishipa, kuwa na nyama, kuwa na damu haitoshi kufanya mifupa iliyo hai ifanye nini? Mifupa iliyokauka ifanye nini? Ifufuke. Haitoshi. Lazima utoke mahali fulani. Sehemu ya mwisho au kipengele cha mwisho, tusome mstari wa 9 na wa 10. Kipengele chetu cha mwisho leo, sehemu ya pili ya somo letu. Soma mtu mwingine basi. 9, 10. Ezekiel 37 mstari wa 9 na wa 10. Haya, ngoja nisome. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo mwanadamu, ukawaambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapulizie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Unaona, alipoona wale waliokuwa kama wamekufa sasa wako pale wamelala, Bwana anamwambia Ezekieli, tabiri tena. Kwa hiyo kumbe tendo la kutabiri ni tendo ambalo linaendelea. Mungu wetu apewe sifa. Linafanya nini jamani? Linaendelea, unaendelea kutabiria. Huku unapotabiria vitu pia unakuwa na mipango. Utabiri tu bila mipango. Unatabiri, unakuwa na mipango, unaona hatua ya kwanza imetoka, mnaingia hatua ya pili, unaona hatua nyingine inatoka, unaendelea kutabiri. Unaona? Ezekieli sasa akafika pale, anaona watu wako pale, sio maskeletoni sasa, ni watu waliouawa. Maana maskeletoni ni yale yanaonekana tu mishipa, mifupa imeunganika, lakini hawa ni watu kabisa. Unaona? Akaanza kutabiri. Alipotabiri, Biblia inasema wakafanya nini? Pumzi ya uhai ikafanya nini? Ikaingia. Wakafanya nini? Wakaishi. Uzima ukaingia. Aha. Uzima walipoingia, Biblia inasemaje? Wakafanya nini? Wakasimama. Kuna vipengele pengele hapo ambavyo hatutaweza kuvimaliza muda huu. Lakini alipotabiri pumzi ikawaingia, wakaishi. Walipoishi wakafanya nini? Wakasimama. Hawa jamaa hawakwenda kusimamishwa hawa maelfu ya watu hawa. Pumzi ilipoingia tu bap, wakafanya nini? Wakasimama. Sasa kusimama kwenye Biblia kuna maana nyingi sana. Kuna maana nyingi sana. Ajidhaniaye amesimama, angalia asifanye nini? Asianguke. Simameni hali mmefungwa kweli wapi? Kiunoni. Yaani kusimama. Wakainuka wakaishi, lakini wakasimama. Ili Bwana afufue mifupa iliyokufa, lazima usimame. Mwambie jirani yako, simama kiroho. Lazima usimame. Usiwe tu unaishi lakini hujasimama kiroho. Lazima umesimama kiroho. Uwe mtu wa rohoni. Ndio maana Biblia inasema wakawa na uzima. Halafu anasemaje? Pumzi ikawaingia, wakaishi, uhai ukaonekana, wakaishi. Lakini hawakuishia kuishi tu, wakafanya nini jamani? Wakasimama. Ajidhaniaye amesimama, aangalie asianguke. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 12. Waefeso 6:13 inasema baada ya hayo yote kusimama. Wafilipi 4:1 anasema yeye awezaye kuwafanya imara, kuwasimamisha na kuwafanya imara. Yaani kuna namna fulani ambayo Mkristo au huyu mtu aliyeuishwa akishakuwa na uhai lazima afanye nini? Asimame. Nataka nimalizie kwa siku ya leo hapa. Tunapotaka Bwana atutendee miujiza, tunapotaka Bwana afufue vitu vyetu vilivyokufa, ni vizuri pia Kuwa na uhai wa kiroho, lakini pia ni vizuri kusimama. Simama kiroho. Si sawa jamani, eh? Uwe unasimama nini jamani? Kiroho. Simama kiroho. Na jamaa fulani kule Mombo zamani, niko Mombo, alikuwa amefanya dhambi kanisani. Sasa baadaye alikuja kuniambia baadaye. Anasema nilipokuwa nakuja kanisani, nikija pale kanisani, nilikuwa nakuangalia mchungaji. Nikasema nikiona mchungaji hanisalimii Bwana asifiwe, hapa najua amegundua. Mimi sijui. Naona siku moja nikamkuta anaongea na wenzake, nikawasalimia wengine nikapita. Kumbe Roho Mtakatifu anajua mimi sijui. Ah, jamaa ikamsumbua kweli. Akaanza kulia, sema nikalala nikajua umeshajua. Nikasema ngoja nikutegee. Aiti ananitegea mimi. Unanitegeaje? Muulize mwenzako, hatutegeani hapa kanisani. Hatufanyi dhambi ili watu wajue. Unaweza ukawa unahubiri kama mimi, unaweza ukawa unaimba kwenye kwaya, lakini umefanya dhambi, sisi hatujui. Usifikiri huko ni huko wewe Tanga mbali, Moshi karibu. Hiyo ndio level yako. Yaani sisi haitusumbui, unajua ndio level yako. Ni kama nimeenda kwenye drip eh? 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 Si, ukifikia mahali umevuka kiroho, hufanyi dhambi ili watu wajue kanisani. Hata wasipojua, yuko aonaye sirini. Haleluya. Anasema niende wapi nijifiche na uso wa Bwana? Maisha ya Kikristo ndio hayo. Uhai ni pamoja na kusimama. Nimefundisha mara nyingi. Sasa tena nyinyi wasichana wadogo wadogo, kwanza una haja hata kusumbuka sijui kuomba Mungu akufunulie. Unaweza ukamcheki tu kujua huyu kaka tutakako kwenda naye sio kuzuri. Mwambie shindwa na utoke katika jina la Yesu. Usianze niliokoka 76, utaenda 78 wewe. Yaani una haja kwenda shule, una haja kwenda Bible school. Unatambua tu kabisa haya mazungumzo haya sio mazuri. Njoo nyumbani kwangu nitakufundisha kompyuta. Mnafundishana kompyuta wawili, sio mtu mke na mume. Biblia inasema nani ashike makaa ya moto asiungue? Kuna mtu anaweza akashika makaa ya moto asiungue? Anasema nimepanda kiroho. Panda kiroho, tuletee watu ambao hawajaokoka. Panda kiroho kiambao uchange kiti kimoja hapo unakuwa mkali kweli. Kupanda kiroho ni kuleta watu wasiofanya nini? Angalia huku juu, nitazame. Mimi niko hapa ndio mchungaji wako. Nisipokufundisha wewe ukapotea, si hasara inakuwa ya kwangu? Si inakuwa hasara yetu? Bwana Yesu apewe sifa. Kama anataka kukuoa mwambie fanya taratibu, waone wachungaji, muone mchungaji, sema mimi nataka kuoa. Alafu tunaweka mambo mazuri, tunakushangilia hapa vizuri, unaoa vizuri, unaenda naye. Sasa hata mkitaka kubebana mkija hapa kanisani, hakuna atakayeingilia kati. Kifika kwenye geti tu hapo, wewe mbebe, mweke mgongoni, mwambie huyu nimempenda. Kama kale katoto kanakasema naenda, nimempata. Nenda. Lazima kanisa liwe la kiroho. Sawa jamani, eh? Anasema wakapata uhai alafu wakafanya nini? Wakasimama. Yaani kusimama wakawa stable, wana maisha ya kiroho yanayompendeza Mungu. Sasa yule jamaa siku moja bwana akanifuata akaniambia, mchungaji, kwa kweli nimejitahidi kuficha nimeshindwa, nasikia kuhukumiwa. Haya, akaniambia nilifanya kosa hili na hili. Nikamwambia bado rehema kwa Mungu ipo. Nikamwombea yule ndugu akafundwa, akaniendelea sasa, bwana nilikuwa nakuangalia, kuna siku moja ulinipita bila kunisalimia nikajua umejua. Kama inawezekana Roho Mtakatifu alinijulisha, lakini sio salamu. Unajua nikikusalimia tu Bwana asifiwe, naweza nikajua, lakini sikuforce. Haya, tumalizie. Anasema baada ya kupata uhai, baada ya kusimama, wakafanya nini? Wakawa jeshi kubwa. Haleluya. Ninatamani na ninaamini baada ya muda mfupi tunaokwenda nao, Mungu anainua jeshi lake hapa kanisani. Nasema Mungu anainua jeshi lake hapa kanisani.
Sahau yaliyopita, hata kama ulikuwa umekosea huko nyuma, usikosee tena. Bwana Yesu apewe sifa. Mnakuwa jeshi kubwa, na Mungu anaangalia kanisa kama jeshi. Haleluya. Nasema haleluya. Jeshi huwa linakuwaga na kanuni. Kuna kanuni za kijeshi. Hilo andiko alikuwa hapo kwa bahati mbaya. Kuna kanuni za nini? Za kijeshi. Na sisi kanuni zetu za kijeshi, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Moja ya kanuni zetu za kijeshi, moja, lazima uzaliwe mara ya ngapi? Mara ya pili. Hiyo ni kanuni yetu ya kijeshi. Lazima uzaliwe mara ya pili. Wakorinto wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17, Yohana 3:5. Kanuni ya kwanza ya jeshi la mbinguni au jeshi la kiroho, lazima uzaliwe mara ya ngapi? Mara ya pili. Waraka wa Korinto wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17, na tazama mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale amefanya nini? Amepita. Yohana 3:5, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa mwili hatauona ufalme wa Mungu. Kanuni ya pili ya jeshi la kiroho, lazima jeshi lipate mafunzo. Si sawa eh? Wanajeshi wao wanakwenda mafunzo kule Monduli na kambi nyingine. Unapewa majeshi, unapewa mafunzo ya kiroho. Sasa unapewa mafunzo ya kijeshi. Sasa kanuni ya jeshi la kiroho nalo lazima lipate mafunzo. Kwa vijana imeandikwa Zaburi 119, jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa ngapi? Wa 40 41, wakadumu katika fundisho la mitume, katika kumega mkate na katika kusali na kuomba. Lazima upate mafunzo ya neno la Mungu. Neno la Mungu liingie ndani yako sawa sawa. Kanuni ya tatu ya jeshi la kiroho, lazima livikwe nguvu. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu hata mwisho wa dunia. Wakorinto wa pili mlango wa 10 mstari wa 3 na wa 6 unasema, ingawa tunaenenda kwa mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha zetu zina nguvu hata kuangusha nini? Ngome. Jeshi la kiroho lazima livikwe nguvu, liwe lina uwezo katika kuomba. Waefeso 6:12, hatushindani kwa mwili, hatushindani na damu na nyama na mwili, bali tunashindana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Kwa hiyo lazima tuvikwe nguvu, uwe na nguvu za kiroho. Jeshi la kiroho kudumu katika maombi. Kwa maana kamanda wetu Yesu Kristo, Marko 1:35, kila alfajiri alikuwa anakwenda mahali pa kuomba. Waibrania 5 mstari wa 7 na wa 8, yeye siku hizo za mwili wake aliweza kumtolea dua, maombi na machozi na kulia, akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Ingawa alikuwa ni mwana, lakini alitii, na kwa sababu yake sisi tukaokolewa. Namba nyingine, jeshi kuishi maisha matakatifu. Jeshi la kiroho linatakiwa kuishi maisha ya nini jamani? Maisha matakatifu. Ukisoma wakati ule Joshua, Mungu anamwambia Joshua walipokuwa wanaenda kupigana na mji mmoja unaitwa Hai. Jeshi la kiroho kwanza halitakiwi pia kuwa na dharau. Walipokwenda kule Mungu aliwaambia msije mkachukua kitu chochote kule. Walipofika kule Akani akachukua eleni, akachukua vikuku, akavibeba, akavirudisha Yerusalemu, alafu akavifunika kwenye hema yake Akani. Baadaye sasa Israeli wakatumwa kwenda kupiga mji wa nini? Wa Ai. Joshua akaambiwa usichukue watu wengi, chukua watu wachache. Wakadharau. Jeshi la mbinguni halitaki kuwa kudharau. Yaani kama tunafanya uwe ni mkutano mdogo, lazima tufanye maombi ya kutosha. Sawa jamani? Tufanye maombi ya kutosha. Unaenda kushuhudia, fanya maombi ya kutosha. Unakuja hapa kuhubiri, fanya maombi kabla hujakuja hapa kuhubiri. Unakuja kupiga vyombo, fanya maombi kabla hujakuja kuomba. Usidharau huduma kwamba hiki ni kitu cha kawaida tu. Hapana. Unakuja ukiwa na hiyo, ukiwa umeomba. Joshua akachukua watu wachache wakaenda kupigana Hai. Walipofika wakapigwa Waisraeli, wakakimbia, wakawapa wana wale maadui zao kinini? Kisogo. Joshua akaja mbele za Mungu, anamuuliza Mungu, imekuwaje sisi tumewapa maadui yetu kisogo, kitu ambacho hakipo kwa taifa la Israeli? Mungu akamwambia Joshua, kuna dhambi katikati yenu. Jeshi la kiroho linatembea katika maisha ya utakatifu. Mseme basi amina jamani. Au hapo hapafai kufundisha? Eh?
Linatembea katika maisha ya nini jamani? Ya utakatifu, ili kustahimili, ili kupata neema. Mungu anatupa neema katika maisha hayo, Mungu anatupa neema na wewe unajikaza na Mungu anakutia nguvu. Lakini ukichanganya madawa unatoka nje ya mpango. Sasa hilo kanuni ya Biblia inasema wakawa jeshi kubwa. Kumbe mifupa hii ili isimame, Mungu anachokusudia si tu mifupa isogeleane, si tu mifupa iwe na nyama na ngozi, hapana. Si tu mifupa iwe na uhai na kusimama, hapana. Mungu anataka jeshi kubwa. Haleluya. Na akizungumzia jeshi, maana yake hilo jeshi litaleta mapinduzi. Ninayaona mapinduzi ya kiroho katika mji wa Tanga. Jamani, ninayaona mapinduzi ya kiroho katika mji wa Tanga. Mungu anataka kuleta mapinduzi, mambo yetu yote yabadilike, si tu kanisani, hata katika nyumbani zetu, hata kwenye biashara zetu, hata kazini kwetu, hata tunapokuwa huko mahali popote, Mungu anatufanya sisi kuwa jeshi la Bwana. Haleluya. Litakaloleta mapinduzi. Huu mji ni mwepesi sana, unaenda kuokolewa kwa namna isiyo ya kawaida. Mavuno makubwa yanakwenda kutokea, lakini lazima jeshi lijipange. Ikishasema jeshi kubwa, kunakuwa na mpangilio, mambo yanaenda kimpangilio. Kwa hiyo leo tumefikia hatua ya pili ya somo letu la mifupa. Je, mifupa hii inaweza kuishi? Tumeona pale mwanzo kusogeleana tu peke yake haitoshi. Tumeona kuwa na damu na kuwa na nyama pamoja na mifupa peke yake na ngozi haitoshi. Ni kuishi, kusimama, halafu fanya nini? Kuwa jeshi kubwa. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasema jina la Mtakatifu Yesu libarikiwe. Ninaamini kabisa Mungu anatupeleka kwenye level nyingine. Tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru. Asante kwa neno lako. Asante kwa kusema nasi mchana wa leo. Naomba ubariki kanisa hili. Yale uliyoyakusudia juu ya watu wako haya ukayatende kwa namna isiyo ya kawaida. Katika jina la Yesu Kristo ninawaacha mikononi mwako. Mungu tusaidie ili neno lifanyike uhai katika maisha yetu. Tuone vitu vikifufuliwa, tuweze kusimama, tuweze kuwa jeshi litakalovamia mji huu wa Tanga kwa namna isiyo ya kawaida. Jeshi lako Israeli uliwaita wana wako wa Israeli walipotoka Misri, uliita Bwana, uliyatoa majeshi yako katika nchi ya Misri. Waliteka nyara kila kitu katika taifa la Misri, wakatembea wakiwa kifua mbele. Baba, ndivyo ninavyokusudia kuwaona watu wako hao. Wabariki wanaume, wabariki wanawake, bariki kazi zao, bariki na mipango yao, kwa Yesu Mwokozi wetu. Amen. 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 Amen.